Tunamuuliza mdau na msikilizaji wetu wa Good Morning. Je, ulishawahi kumkimbia mtu katika eneo la starehe?
Kumkimbia. Sasa iweke vizuri. Kumkimbia unakimbia bili.
Ndio tunakwenda sasa. Hiyo ni headline. Alafu tunaingia ndani sasa katika maelezo kamili.
Haya.
Yaani mimi na wewe Zembwela tumetoka. Umenielewa? Inawezekana ndo siku ya kwanza kabisa bwana twende pahala. Mimi nimeongea na timu yangu bwana kuna mshua mmoja akajichanganya huko. Kwa sababu ndo siku yangu ya kwanza na simfahamu vizuri. Aziza Gift Nana, naombeni kampani yenu. Naomba mnisindikize. Kwa hiyo mimi na watu wangu tunakuja pale. Tunakuwa
Nakuja kwangu sasa.
sasa wewe si ndo umeniita, ndo siku ya kwanza hiyo, mimi sikujui.
Nimekuita, nimewaita.
Umeniita mie. Sasa mimi kwa vile sikufahamu jamani twendeni.
Ndio jana kijiji, endelea.
Kwa hiyo tunafika pale na ni unatupokea vizuri. Tunaanza kupata treatment vizuri kabisa. Mimi nakunywa hiki, mimi nakunywa hiki, mimi nakula hiki na hiki na hiki.
Na pale ndo mnaagizaga ili kupima uwezo wangu wa kiuchumi. Endelea.
Mzee mzima kila ukiona, kila ukitazama, yani unachanganyikiwa. Unaona kabisa hapa, hii ngoma ngumu, ngumu kumeza. Bwana mkubwa unaaga kama unaenda toilet. Unasepa na kijiji. Scenario namna hiyo ya kwanza. Lakini kuna namna nyingine babu. Unakuta ndo siku ya kwanza mmeahidiana, mmekubaliana bwana tukutane pahala, hamfahamiani kabisa. Coincidence tu mmekutana katika mazingira ya tofauti tofauti. Unajua kuna watu wanakutana kwenye mazingira mengi babu. Mwingine labda akakosea namba, we nani tufahamiane zaidi. Watu waishakutana na watu namna hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanapanga kuonana. Mimi napiga simu nikiwa kwenye kachochoro hivi. Kwani umekaa wapi? Yaani kila nikikucheki naona
It's not my type, please.
hatuendani kabisa kabisa. Mbio za Usain Bolt. Scenario nyingine babu. Ndio mmekuta mmefika sehemu, mmekubaliana bwana, si watu wazima. Ulichokuwa unafikiria labda utakutana nacho kwa huyu mtu kikawa tofauti. Mbio katika mazingira ya namna hiyo, yani ulishia kukutana na scenario namna hiyo?
Good morning.
Habari za asubuhi.